Niliwahi kusikia mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya mchezaji wao Bernard Morrison kuweza kufunga bao katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali dhidi ya klabu ya Marumo Gallants, wakisema ya kwamba Morrison pengine anaweza kusalia katika kikosi cha Yanga, lakini baadhi wengine wakasema ya kwamba Morrison bado yupo katika rada za kuweza kuondoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi, kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Mohamed Nasreddine Nabi, yeye ameweza kuweka wazi hatima ya Bernard Morrison. Je, Morrison ataweza kusalia katika kikosi cha Yanga au la? Twende sote mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufahamu alichokisema kocha wa klabu ya Yanga. Kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu wa Bernard Morrison katika mechi ya juzi kati, aliweza kutolewa, lakini aliweza kugoma. Kitu hicho kimeweza kumuudhi kweli kweli kocha wa klabu ya Yanga, kocha Nabi. Hivyo basi, Nabi ameweza kuongea na uongozi wa klabu ya Yanga na kuushauri ya kwamba Bernard Morrison asiweze kuongezewa mkataba katika klabu hiyo kulingana na utovu wake wa nidhamu. Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye hana nidhamu katika timu mbalimbali ambazo amepita ikiwemo Simba, lakini pia Yanga. Kwa hivyo kocha wa klabu ya Yanga Nabi ameutaka uongozi wa klabu ya Yanga Morrison asiweze kuongezewa mkataba, na tetesi zinaeleza kuwa klabu ya Singida Big Stars ambayo itashiriki michuano ya kimataifa msimu unaofuata, wao wanamtaka Bernard Morrison. Tena wameweka dau kubwa kweli kweli, huku wakiweza kuambia klabu ya Yanga ya kwamba wao watawapa Bruno Gomez, lakini pia na wao wawape Bernard Morrison. Kutokana na matatizo haya, inaonyesha kabisa Morrison ataelekea katika klabu ya Singida Big Stars na Bruno Gomez anaweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ili aweze kutumikia jeshi la wananchi. Je, unamuona Morrison atakwenda kubadilika katika klabu ya Singida Big Stars au la? Au pengine unamuona kocha Nabi alichokifanya ni sawa au sio sawa? Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment tukaweza kufahamu. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.